Sasa mwaka wa 4 au wa 5 tangu aondoke James Kotei, wanakuja watu wengi sana mahiri na mahodari, lakini wameshindwa kutengeneza ile chemistry ambayo ilikuwa nayo James Kotei na Jonas Gerard Mkude. Niacheni kidogo eneo hilo. Niacheni kidogo. Ngoja nione kocha Fadlu atatuletea nini moja kwa moja, kwa sababu amekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara. Anaweza siku Fernandez akaanzia nje, nikaona ametokea Kagoma hayupo kabisa sometimes, sijui majeraha, sijui kuna muda sijui naona anaanzia ndani Okejepha, kuna siku naona Mzamiru anaingia sabu, bado sijajua anataka kuimplement nini. Sijajua Ngoma ubora wake anataka kuutumia kwenye eneo gani dhidi ya nani, akiwa na nani. Umeelewa eh? Yes. So kwangu mimi naiona Simba itaenda kuwa na timu bora zaidi kuliko kuwa na kikosi bora. Hapa naeleweka?
Timu bora?
Kuliko kuwa na kikosi bora. Kikosi ni kile ile orodha ya wachezaji 11 ambayo akipungua mtu tunasema leo hapa kuna mtu hayupo. Lakini ukiwa na timu bora maana yake anayetoka na anaingia unasema du, kwa nini kaingizwa huyu? Bora hata yule aliyetoka. Yes, hiyo ndio timu bora, yes.
Pengine tushift kwenye sakata ambalo sasa hivi analopitia afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe, ili chagiza kidogo.
Tuliongea kwenye positive way. Ukizungumzia biashara na mlengwa wa maneno aliyoyazungumza Sunderland the only one, yana make sense kwenye lengo la kibiashara. Lakini biashara ya aina gani? Biashara ya michezo. Biashara ya michezo gani? Mpira wa miguu, soka, kabumbu, mtifuane, sijui ni nini pale, Yanga na Simba. AKA yao watani wa jadi. We got. Sasa kwenye maneno yao hawajawahi kuchagua tutaniane hili tuache hili. Yes, kuna mipaka ya kuto kuvunja sheria za nchi, kuto kudhihakiana, kuto kudhalilishana utu wetu, kuvunja utu ule, sawa eh? Lakini kwenye mlengo wa kibiashara, jezi, rangi na kudhihaki jezi, kidogo eneo hilo namuomba kaka yangu Sunderland the only one, kwa heshima na taadhima, busara yako na hekima yako na sifa yako nchini ni kubwa. Ni mfanyabiashara mwenye sifa nzuri na unapenda vijana kuwainua kutoka eneo moja kuanua nyingine. Una hekima sana. Ally Kamwe amezungumzia kwenye mlengo wa watani wa jadi, hajalenga specific business yako as a brand. Me, I don't think so, kwa sababu sidhani kama ni mtu mbaya kwako direct, lakini amepitia Simba na Yanga na utani wa jadi, mwache aendelee tena, aongeze tena tena. Mimi nadhani anaenda kutengeneza, anakutengenezea zaidi awareness, watu wazidi zaidi kufuatilia jezi zako. Kwa nini Ally Kamwe anazisakama Simba na Yanga? Haitoshi hiyo. Mimi nadhani anatakiwa Ally Kamwe aongeze kidogo, lakini kwenye mlengo wa kibiashara ingekuwa sio mambo ya Simba na Yanga, mimi mwenyewe binafsi ningekuwa upande wako na ningemtaka Ally Kamwe asogee mbele yako akuombe radhi, mengine yaendelee. Yes.
Unaona likifanyika hilo, manake umempa siku 7 hivi aombe msamaha na hiyo faini.
Kama mambo ya Simba na Yanga asiombe samahani. Kama ni mambo ya Simba na Yanga tubakie hapo. Watani wa jadi hamna mambo ya samahani. Kama kuna mambo mengine dhidi hapo ambayo si hatuyajui, na kama kweli liko mahakamani, tuache muhimili wa mahakama uchukue muda wake na kulifanyia kazi hilo, na hapo samahani itamtaka kwa mujibu wa sheria na katiba na utaratibu wa nchi yetu. Lakini kama mambo ya Simba na Yanga, samahani asiweke, aongeze jambo lingine. Nadhani mwenye akili timamu amenielewa nazungumzia nini. Kama ni Simba na Yanga na utani wa jadi, Ally Kamwe ongeza.
Aongeze.
Yes.
Pengine wamepata ushindi dhidi ya Namungo ya bao 2-0. Umeona soka la German Machine?
Gusa nipe achia tuende wote.
Tuondoke.
Mpira mzuri, lakini sio ule ambao wanayanga walitoka kuuzoea kwa miaka miwili mitatu iliyopita. Kocha Nabi aliwaletea soka la utofauti sana wanajangwani, ambalo sisi tulikuwa tumelizoea Lunyas likipigwa upande wa pili kwa Simba. Soka biriani, uchebe huyo bwana. Kaja Steven baadaye likatandazwa kweli kweli soka. Kwa upande wa Yanga, Nabi alikuja kuleta tofauti sana kwamba Yanga let's play football, let's enjoy football, kama anavyopenda kuongea Mrisho Ngassa Alfan. Yanga walienjoy, wanaenda taratibu, wanakubembeleza, pasi zinapigwa nyuma kuanzia kwa Bangala, Juma Shaban, Lomalisa kwake Baka, Baka kwake Dickson, Dickson anarudisha nyuma kwake Diarra, Diarra anapeleka kwa Aucho, Aucho anarudisha kwa Bangala, Bangala anatiririsha mpira kule kwake, anapita Juma Shaban, unaletwa ndani kwake Lomalisa hivyo. Lakini ya Nabi ya Gamondi ilienda na utofauti kidogo. Diarra anaopeleka kwa Dickson, wanatoka kama Christmas tree. Umeona, hawarudi tena nyuma.
So kama uyoga ya Nabi, umeelewa eh? So ilikuwa anaenda kwake Dickson Job. Dickson Job anampa Aucho, Aucho anatiririsha mpira kwa Maduo Lomalisa au Boka atakuwa amepita au Kibabage, mpira unaletwa ndani kina Pacome, Max Nzengeli, Aziz Ki, si ndio? Mudathiri wanafanya yao kutafuta goli kina Mzize na kama hivyo. So walikuwa walao wanakaa nao muda mrefu kidogo. Jerumani wao wanacheza direct football. Yaani leta achia tondoke. Kama hatutafanya mazoezi vizuri hizi timu zetu za kati hizi. Nimemeza kitu kizito hapa. Kuna mchezaji anaitwa Boka, kama atakuwa kwenye form na atakutana na huyu kocha atakapopona majeraha yake, au mtu kama Aucho anavyopenda kupiga zile long range passes, pinpoint zile, au mtu kama Mkude, kuna timu itatema nyongo siku yoyote uwanja wowote.
Kwa NBC.
Kwa nini Yanga ina wachezaji wana kasi wengi? Uliona Pacome alivyopita pale kama mshale, tushae kumtarajia kwenye hiyo engo.
Nimemuona.
Sasa kwa staili ile Yanga wanao wengi wale, kina Max wale wanapita kwelikweli, Mudathir anapita, yule mtu kama Duke Abuya yule ukimweka namba 7 anapita. Yaani wanachezaji wana huo mahiri. Mtu ambaye yuko kidogo sio speed hiyo ni Chama na Aziz Ki, lakini Mzize, Musonda wanapita. Mkumbuka Dube mwaka jana alifunga counter attack dhidi ya Simba 1-1. Unakumbuka hiyo game? Ilikuwa Arusha au Mwanza?
Ilikuwa Mwanza.
Mwanza. So speed naye anayo. Ko tuangalie vizuri hii information, na yenyewe haitaki kucheza uwanja mzima. Tunaupunguza uwanja, tunaugawa robo. Yaani ni pembeni lakini robo ya kipande cha pembeni. Kwa muda mchache watu wanne wanashiriki, wazungu wanaonana. Kwa tujaribu kuendana na hiyo kasi. Tulimsoma Gamondi hadi sisi tulikuwa tunajua Gamondi atapita wapi. Hadi mashabiki na wadau wa soka.
Ulikuwa unajua.
Yes, sasa huyu kaja na staili ambayo atatusumbua kidogo. Ikimachi vizuri na kwa vile wamekuwa na ari ya kupata tabu kwa michezo miwili mitatu hapo nyuma, wakirejesha hii fomu, wakiendelea kumuelewa mwalimu wao, dhamira yao ni kubakiza ubingwa wao na wachezaji wenye klasi ya juu sana kwa Tanzania. Kuna tabu kidogo itapatisha timu zingine. Yes, of course.
Pengine tuje kwenye kiwango cha, tumalize na hili, kwenye kiwango cha Prince Mpumelelo Dube ambaye anaonekana kupitia nyakati ngumu kwenye viunga vya Jangwani.
Mashabiki wa Yanga ndio wanapitia nyakati ngumu kuhusu Dube. Dube hapitii nyakati ngumu, ni hali ya kawaida kwa mchezaji mpira wa miguu ambaye amekulia kwenye academy.
Kwa hiyo hali ya kawaida.
Ana misingi yote Dube Prince Mpumelelo. Yes, ina stress kama player professional cause anatakiwa deliver for the first time. Hajaonesha Yanga. Ameonesha lakini akiwa Azam. Wamemwamini Yanga. Hajaonesha wapi Yanga, inamuumiza. Lakini kuwa katika form na kutokuwa katika form inategemeana na vitu hivi vitatu. Watu wengi wamenikoti vibaya nikiongelea kwamba namuongelea positive sana Dube. Yes, positive. Ni nyota ambaye tuliye naye Tanzania. Nyota tuliye naye Tanzania kwa washambuliaji wote. So far dau lake tumeliona wazi lina thamani. Kuterminate mkataba wa zaidi ya milioni 600 na akiwa Azam, Yanga wanamchukua. Wewe unahisi na yeye alisaini kwa shilingi ngapi? Ile ilienda kuvunja mkataba.
Pesa ndefu kidogo.
You see? So maana yake tunazungumza mchezaji mwenye thamani zaidi kwa mastriker wa Kitanzania. Wewe kama unaye striker wako na unaye vielelezo vya wazi, kwa sababu aliyemuuza Azam wakati ana terminate mkataba alituwekea bei wazi, taarifa kwa umma. Yaani hata nyie mngemtaka nyinyi Cawabe mumnunue awe wenu tu, mnamuhoji Dube, iliwekwa pale terminate naye mkataba. Yanga wamempata, kwa haikufika hiyo, si hajatuambia tena. Imefika, manake ndio maana wanaye. Na kuna signing fee na ni professional yule Mzimbabwe, sio hawa tungule nyonde okota okota. Yes, yule sio mpepe mpepe. Namba zake Tanzania hazikuwa kubwa sana, lakini alikuwa big match player. Yanga na Simba wamesumbuka nao, walikuwa hawamuwezi kumzuia. Kawafunga nje ya box, kawafunga ndani ya box, kawakimbiza mabeki wenu, kawanyanyasa mabeki wenu. Ameipa furaha Azam kwa kipindi alichokopo Azam. Unataka approve nini mchezaji? Hajaonesha kwenye klabu mpya, sio wa kwanza yeye. Alishindwa Fernando Torres kutoka Liverpool anaingia Chelsea. That's not new. Sio habari mpya mjini. Yaani sio taarifa, sio story mpya. Maandishi hayo wala hayatusumbui mjini. Mchezaji kutokuonyesha kwenye klabu mpya. Di Maria ameenda Manchester United kashindwa kuonyesha. Yaani sio issue. Alexis Sanchez, one of the best players ambao walikuwepo EPL, yeye, Philippe Coutinho na Eden Hazard.
Eden Hazard kashindwa kudeliver Real Madrid. Sanchez ameshindwa kudeliver Manchester United. Coutinho ameshindwa kudeliver inavyotakiwa Barcelona. Expectations zile zimeenda tofauti. Hao ndo walikuwa key players EPL. Hiyo ni habari mpya mjini? Hilo taarifa ni mpya? Hapana. Hapana. Kwangu mimi naamini walichokipitia Yanga ndio maana walireact kumwacha kocha wao na benchi la ufundi. Ngoja tumuone Dube. Nampa nafasi mimi binafsi. Yes.
Bado mapema sana.
Mchezaji amekulia academy, ana mafunzo ya kuweza kuhimili vitu vyote, vipindi vigumu, vizuri, kwa wakati, jinsi ya kubageni mikataba, jinsi ya kudili na timu yenye pressure na jinsi ambavyo timu haina pressure. Amekaa kwenye academy. Yule hajaokotwa okotwa bro. Sitaki kuongea maneno mabaya hapa. Ana mafunzo yote, misingi yote ya soka.
Yule sio
Kwa nini? Mimi nimemfanyia mahojiano, najua ni mchezaji wa daraja gani miaka 3 nyuma huko.
kwa yule hiyo sio kama wewe atandika.
Kwangu it's not excuse. Kabisa. So issue kwangu, mimi siwezi kujadili hivyo vitu. Dube atawaonesha. Akishindwa Yanga watamwachia. Yaani sio story kwamba mchezaji kushindwa kuonesha. Nimekutajia hapa ngazi hizo. World class player hao wote nilokutajia. Alexis Sanchez, Coutinho, huyo Hazard. Level zao ni watu ambao walikuwa wanaonekana ni wachezaji ambao ni potential, wanaweza kuja kufanya chochote duniani. Yes.
Okay, shukran.
Kasota amesota Mbappe Real Madrid. Benzema amesota Real Madrid. Kaka, you guys, amesota Rivaldo kutoka Barcelona kwenda AC Milan. Amesota Ronaldinho Gaucho kutoka Barcelona kwenda AC Milan. We are here talking about football guys, sio Instagram. Mbarikiwe sana bwana.
Okay, shukran.
Yeah, mbarikiwe sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.